Yesu anasema mwenye nini? Rudia andiko, hajasikia vizuri. Rudia.
Inasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ehe. Ndio. Mpe. Yesu anasema mwenye nini? Eh? Nani huyo?
Nimeshindwa hiyo maswali.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Hebu mpe hiyo Biblia, maiki ni ya kwako. Hebu angalia, subiri kidogo rafiki yangu. Hiyo ni Biblia, sio Biblia. Nani? Charles. Hiyo ni Biblia au sio Biblia?
Ni Biblia.
Biblia hebu ishike na hii mkono ingine. Iconfirm kwanza kama ni Biblia. Usije ukasema si Biblia, ndio ikisema mwanamke asinyoe nywele na asishuke, alafu wanapinga, ndio tumekuja kuwakumbusheni kwa sababu inaonekana mmekuwa wadhaifu sana kusoma. Nauliza hivi, Yesu anasema mwenye kanzu ngapi
Na kanzu mbili.
ampe asiye na nini? Hebu angalia vizuri. Hiyo unajua huko kanisani tumekaa rafiki yangu ni nyimbo tu. Kweli ni Mungu ni mkubwa alipokuwa msalabani. Rafiki yangu, Biblia inasema mwenye nini
Kwenye kanzu mbili.
ampe asiye na nini? Eh? Yaani wewe Bashiri, simpe hiyo Biblia vizuri rafiki yangu. Hebu kwanza chukua hiyo Biblia rafiki yangu. Ni Biblia kanisani, si Biblia kanisani?
Biblia ya kanisani.
Allah, na inasema mwenye kanzu mbili ampe nini? Yeah? Unajua kanzu?
Sijui.
Hebu njoo hapa kidogo Musa. Hii ni nini? Hii ni nini hii? Hii inaitwaje? Yeah? Tumia maiki rafiki yangu. Mimi nakuachia. Hii ndio kanzu, sawa? Tumia maiki.
Sawa.
Hii ndio. Alafu rafiki yangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Eh?
Yesu anasema, Biblia inasema ikiwa wewe ni Mkristo usione haya.
Eh. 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 Sawa.
Na wewe si ni Mkristo, usione nini?
Eh. Haya.
Ukae kama mjasiri, sawa?
Eh.
Kanzu ni nini? Hii ni nini? Hii inaitwaje? Kanzu, sawa? Tumia maiki.
Yeah.
Na Yesu anasema kama uko na hizi mbili, umpe asiye na yeah?
Eh.
Umpe asiye na
Kanzu.
vizuri. Mimi nazo mbili, nataka nikupe moja. Uko tayari kupokea?
Hapana.
Ala, usipopokea unapinga Yesu, unamfuata.
Hiyo.
Kuna mpi? Kuna mpi? Imeisha betri.
Hapana.
Oh, ndio nauliza. Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini? Ufanye nini? Sikiliza, hiyo ni moja. Mpe huyo ingine nikuoneshe kitu kingine. Usiondoke kidogo. Sikiliza nikufunze ingine. Hiyo ni ya kwanza. Hebu mpe maiki. Wewe umesema hivi, chukua maiki. Wewe umesema kwamba utatambua mtu kwa matendo yake kama ni Muislamu, si ni kweli?
Eh.
Eh?
Eh.
Ya kwanza tumepata ni nini? Ni kanzu, sawa?
Eh.
Unajua tatizo lako rafiki yangu, kenye unafanya umeingia gari na inaenda Kisumu au unataka kuenda Ukambani.
Eh. Eh.
Yaani hivyo ndio umefanya kwa sababu wewe unafuata Biblia ufuate.
Nafuata.
Na inasema upewe nini? Yeah? Hebu mpe arudie tena hilo andiko. Ulisikilize vizuri. Kwa sababu hapo ndio unachomokea, mimi najua. Ehe.
Inasema mwalimu, hiyo ni 3:11 kitabu cha Luka.
Eh. Eh.
Akawaambia,
Ndio. Eh.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Mpe mic. Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini? Yeah? Hebu mpe huyo. Kaa hapo tu, kaa hapo. Kaa hapo hata usiondoke. Mpe huyu mwingine. Rafiki yangu, Biblia inasema mtu kama hana kanzu afanye nini?
Apewe.
Apewe. Vizuri. Wewe uko tayari kupokea? Mimi nilijua rafiki yangu wewe Mkamba nani Chalo, huwezi kaa hapo, mimi najua. Unajua tatizo, wewe unapanda gari kwa mbele na utaumia.
Utaumia rafiki yangu. Huwezi kukaa pale ukapingana na Yesu. Na lazima ukuwe Mkristo mzuri ndio uendelee kupingana na Yesu. Lakini ukiamua kuwa Mkristo mzuri huwezi kupingana na Yesu. Yesu hajaimba nyimbo. Yesu hajahubiria watu kama huku Kenya. Yesu alikuwa na kazi maalum. Rafiki yangu, ukionekana na mtu umevaa kanzu atasema umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wawe nani?
Waislamu.
Ukiwa wa kwanza sawa? Saa ngapi? Hebu nione Waislamu hapa. Yaani sisi Waislamu tuna raha sana, hatuogopi kutambulisha dini yetu. Wewe Mkristo rafiki yangu? Mkristo, njoo unisalimie mzee wangu. Njoo, usiogope rafiki yangu. Yaani ukikufa hii mkuru mzima tuje, tuwezi kukusaidia mzee wangu. Mimi naitwa Ali. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Samuel. Samuel ni nabii rafiki yangu.
Yeah.
Samuel ni nabii mkubwa bwana. Hebu kidogo tusonge huku kando. Samuel alitabiri kwanza, kuna nabii mmoja alikuwa Samuel huko Kwale. Alikuwa ametabiri Muhammad. Anasema hiko mami kodin kikulu ya Muhammadun zehedun bezen apusikala. Hebu msalimie yule kidogo. Huyu ndugu yangu Muislamu, msalimie pia alafu uondoke. Yesu anasema penda jirani yako kama nafsi yako.
Kwanza watu wanaitwa Samuel sana sana ni werevu sana, wengi huwa madaktari huku.
Samuel nabii. Na wewe mami pia naomba ukae pale.
Na Bwana Samuel, amani ya Bwana iwe nawe.
Tafadhali tu mami njoo. Mami njoo kidogo.
Karibu kiti Bwana Samuel.
Ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni disco nakwambia ingia mami unge ya sita sita. Wallahi nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu. Unge ya sita sita. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu hutaki. Samueli kaa kidogo Samueli. Samueli hebu kidogo kaa hapo rafiki yangu. Hebu mpe Samueli. Samueli, mimi naitwa Ali, Yesu alinitoa kanisani kanipeleka msikitini. Nafurahi sana kwa kuniokoa Yesu. Umeniambia unaitwa Samueli.
Yeah.
Samueli, unashiriki kanisa gani rafiki yangu?
PhD.
PAG. We, asante sana. Kwani Mungu wetu ni wangapi rafiki yangu?
Ha?
Kwani Mungu ni wangapi?
Kuna Mungu mmoja.
Vizuri. Na ikiwa Mungu ni mmoja, kunaweza kuwa na njia mbili ya kwenda kote.
Mmoja tu.
Vizuri. Sasa mimi nasema hii njia ni Uislamu na wewe unasema ni
Mimi najua njia moja
gani?
ya kwenda mbinguni,
Hiyo njia inaitwaje? Kwa sababu hata hii ni njia.
ya watakatifu wanaokwenda mbinguni.
Ndiyo, inaitwaje hiyo njia? Nataka kujua kwa sababu naweza kuwa nimepotea ukaniokoa.
Njia ni Kristo.
Ni Kristo.
Yeah.
Kwa hivyo Kristo ndiyo
Ndiyo njia.
Ha, vizuri. Na hiyo njia ya Yesu, hebu tusome hilo andiko kwanza, 14:6 Yohana. Hebu tusomee hiyo andiko kwanza ndio tufunze vizuri. Ama si hiyo?
Ndio hiyo hiyo.
Wacha msomee alafu atufunze.
Katika 14:6 kitabu cha Yohana
Nimekuona mwenye kuuza vitu za kuoga. Njoo unisalimie rafiki yangu.
14:6 mwalimu. Yesu akamwambia,
Unajua umependeza kama mchungaji, na mimi napenda wachungaji waniambie mbona wanakula sadaka ya washirika na Biblia haijasema wakule.
inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Safi. Ndio. Mtu ila mpe chombo.
Anayo.
Yesu anasema mimi ndimi, mtu aendi kwa nani?
Njia kwa Baba.
Kwa hivyo lazima tupitie nani?
Yes. Yes.
Alipomaanisema Yesu ndiyo njia, alimaanisha nini?
Yeye ndiye njia, Yesu ndiye mbinguni.
Ya kwenda wapi? Alimaanisha nini?
Si alimaanisha yeye ndiye njia?
Sikiliza, alimaanisha nini? 12:14 Marko. Sikiliza vizuri, alimaanisha nini?
Katika 12:14 kitabu ni cha Marko.
14. Ainomo njongwan. Njongwan. Yani nakoro ile ale njongwan. Njugo. Tiga tiga simike ase kiyogo nju naye njugo. Njugo. Njongwan. Na kiokoro.
Habari ya mwaka mpya.
Nzuri. Wewe unaitwa nani?
Albert Karanja.
Albert SDA.
Yes.
Mbona? Yaani njua, yaani omusani yule. Nju kidogo nju gocha. Maite SDA mbuya bale. Hebu Emmanuel, ngoja uingie hapo katikati kidogo. Ngoja uwe karibia hapo. Alafu kijana kimbia msikitini ulete fomu nyingine huko. Njua. Wewe uondoke, songa ndani rafiki yako. Unaondoka kwanza, tunaangalia Yesu ni njia. Kaa hapa kidogo. Leta benchi nyingine huko. Wewe leo nimefika Gusii. Aha, SDA. Yaani mpe somea hiyo andiko tu.
Inasema 12:14.
Ndio.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, tujue ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika
Wa? Ndio. Safi. Ndio. Safi. Safi. Katika kweli Yesu, katika kweli Yesu mpe.
kweli waifundisha njia ya Mungu. Anayo.
Kumbe katika kweli Yesu anafundisha nini?
Njia
Ya nani?
ya Mungu
Kwa hivyo Yesu kuna njia ya Mungu ambaye anafanya nini?
anafundisha.
Hiyo njia inaitwaje?
Si hiyo njia ni Yesu bado
Yesu ni mtu, si ni kweli?
ya
Lakini hapo anasema Yesu kuna njia ya Mungu anafanya nini?
anapita,
Rudia tena. Sikiliza vizuri. Rudia tena Bashir.
Aya inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Mpe maiki. Kwanza Yesu ni mtu wa kweli, si mtu wa kweli?
ni wa kweli
Mpe chombo. Ehe.
Inasema mwalimu, wala hujali cheo cha mtu,
Ndio. Yesu hajali cheo cha mtu yoyote.
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ehe. Safi. Ndio. Yesu katika kweli mpe.
Anayo
Yesu katika kweli anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Hiyo njia ya Mungu yenye Yesu anafundisha inaitwaje?
ni wokovu.
Wokovu ni kuokoka siku ya mwisho. Hiyo njia inaitwaje?
Labda uniambie
Vizuri, yani vizuri sana rafiki yangu. Yaani hiyo njia ni 626 Qur'an. Hebu sikilize vizuri.
njia yenyewe
Hiyo njia ambayo Yesu alikuwa anafunza 626.
maanake hizo vitabu hazitofautishi.
Ehe.
Katika 626 katika Qur'ani inasema mwalimu wangu, na hii dini ya Uislamu.
Ndio. Ehe. Ndio. Sikiliza vizuri na hii dini ya Uislamu rafiki yangu, usalimie. Usiogope rafiki yangu. Yaani chombo chenye umebeba kwa mkono ndio imefanya nikusalimie. Unaitwa nani?
Nani mimi? Patrick.
Patrick Viera.
Sio Kiera.
Kabila gani rafiki yangu? Mimi Mkikuyu.
Kabila mimi ni Mkenya.
Mkenya ni taifa, kuna kabila inaitwa Mkenya.
Unatoka kabila inabaki.
Asante. Inasaidia kwa sababu Mungu aliniumba mimi nikiwa Mkikuyu na wewe ukiwa ile lugha yako, tujuane, si kwa kukijeliana. Tujuane tu basi.
Mmeru.
Murume utire mantoka oka murume oka murume oka murume. Nataka unioneshe Yesu alienda church kama wewe leo. Maana sisi Waislamu tumeona kukaa msikitini kutoa viatu kila siku mara tano, kutumia maji baridi imenichosha. Naomba tu nipate tu Mkristo aniambie Yesu alienda church. Soma hapa saa hii mimi Uislamu wangu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo tu. Kama unaona wale wenzako hawaogopi, hebu karibia pale.
Na kwa bahati amebeba Biblia kidogo, tufunze hii andiko.
Nikufunze mzuri tukiwa wengi.
Huwezi nifunza tukiwa wengi, lakini wewe ni mnafiki mdogo. Nimeshakuelewa.
Kwa hiyo tukampea Malaki bado.
Msoma Yesu mtu Malaki, Biblia hivi.
Inasema
Unajua yeye anajua hakuna andiko Yesu alienda church. Sasa ndio umeona ameingia kichaka.
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Ndio. Mpe. Uislamu ndiyo njia ya nani?
lakini Biblia haijasema hivi
Lakini kule Yesu anafunza njia ya
ya kweli.
haya. Hiyo njia inaitwaje? Kwa sababu wewe umeniuliza ni gani, mimi nimekuonesha ni gani.
Yesu ndiye njia,
Mimi sijakataa hiyo njia Yesu anafunza inaitwaje? Si anafundisha njia ya Mungu?
ndio.
Inaitwaje hiyo njia? Mimi ukaniuliza inaitwaje? Tukapata Qur'ani inasema hii njia, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya nani?
Sasa
Ndiyo njia ya nani?
kidogo tu, Yesu amesema yeye njia, ndiye njia. Mimi najua yeye ndiye njia.
Vizuri.
Umenitoa hapo kwa Biblia ukanileta kwa Qurani.
Ndiyo.
Qurani ikasema Uislamu ndiye njia.
Ya nani?
Sasa hapo hatujapatana.
Ya nani? Ndio na wewe umeniuliza, umeniuliza hivi, wewe hujui hii njia Yesu alikuwa anafundisha ni gani? Si ndivyo umesema? Ama unaijua?
Njia ni Yesu,
Yesu ni njia, tukasoma andiko.
yeye ndiye si amesema yeye ndiye. Hebu arudie hiyo andiko ya
Arudie 12:14. Mpe arudie.
Mpe maiki arudie tu.
Alikuwa katika Yohana 14:6.
Ehe.
14:6, kitabu ni maandiko ya Yohana.
Ehe.
14:6 nasema akawaambia.
Fanya haraka kijana.
Nipo haraka sana.
Ehe.
Zaidi ya sana inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. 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 Na mtu
Yesu amesema aje? Yeye ndiye njia.
ndio Yesu njia.
Nani? Ndiye. Korani inasema aje?
Subiri kabla ya Qur'ani hapo hapo. Yesu aliposema mimi ndimi njia, sawa na kweli, alimaanisha nini?
Ya, Yesu ndiye njia. Ya. Anamaanisha yeye ndiye njia.
Ndio, ni njia kama hii alaye tumkanyage au vipi?
Okay, sasa wewe wamaanisha njia ya kwenda wapi?
Mpe huyo 12:14 Marko. Sio mimi, Biblia ndio inajua.
Inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, kwa kuwa hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Sikiliza vizuri. Ehe.
anasikia masikio yake yako karibu yangu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Safi. Mpe. Kumbe Yesu kuna njia ya nani?
Kidogo tu. Amesema yeye atasami sura za watu.
Ehe.
Anamaanisha nini?
Atazami sura kama yako.
Na yako pia.
Ehe. Lakini katika kweli,
Yeye ndiye
rudia tena. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Yaani tutaifunza leo, kesho na kesho kutwa, mtondo mtondogo na kitojo kule, waelewe.
Hata tunatoa elimu. Ehe. Ehe.
Inasema, narudia hapo tena, Mwalimu, tujue ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Safi. Ndio. Ehe. Hey. Mpe. Katika nini?
Kweli, njia ya Mungu.
Waifundisha nini? Ya nani? Sasa hii njia Yesu anafundisha ya Mungu inaitwaje? Hiyo ndio ilikuwa swali.
Si ni wokovu?
Uokovu hamna. Uokovu duniani kwanza hakuna. Kwanza ukisikia mtu yoyote anakuambia ameokoka, muongo. Wewe umeokoka?
Kwanza tuangalie njia.
Alafu unajua wewe ndio umeniambia uokovu, mimi nikakuleta uokovu ni siku ya mwisho. Sasa hivi duniani hakuna uokovu. Hakuna mtu anadai mbele ya umma ameokoka, labda apinge Biblia. Sasa hii njia ya Yesu ambaye alikuwa anafunza inaitwaje? Unajua hujui?
Sikiza, mwanzo amesema yeye ndiye njia.
Nasikiliza. Ehe.
Nani?
Yesu.
Yesu.
Ehe.
Yeye ndiye.
Njia.
Sasa njia gani wataka?
Ndio nikakuuliza, aliposema yeye ndiyo njia, alimaanisha ni barabara alale tumkanyage, ama alimaanisha tufuate mafundisho yake, ama alimaanisha nini?
Yeye njia tumfuate.
Vizuri.
Njia tunafanyia nini?
Vizuri.
Twapita, twaifuata, twafika mahali twafika, twataka.
Ehe. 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 Vizuri. Kwa hivyo njia ni Yesu, lazima mimi na wewe tufuate nani?
Njia ni Yesu. Yesu.
Vizuri.
Ya.
Sasa tunaangalia mimi na wewe nani anafuata Yesu. Uko tayari?
Si yuko tayari.
Kwa hivyo unapinga Yesu hadharani, na Yesu anasema atakaye mkana mbele ya watu na yeye atamkana mbele za nani?
Niko na sababu kwa maana si yuko tayari.
Nimesema hivi, Yesu anasema mtu yeyote atakaye mkana mbele ya watu, naye siku ya mwisho atafanyeje?
Sasa kuelezea. Mimi sijamkana kwa maana amesema yeye ndiye njia
Kama hujamkana, umesema tufuate mafundisho ya nani?
ya Yesu.
Yesu alienda kanisa.
Si anasema yeye ndiye njia.
Safi, ndio, yeye alienda kanisa. Si ni njia? Alienda kanisa. Aya tiga tiga kwa mutayo yugo. Aya ubekete rendi aya ukera gabu na achile.
Uliza swali.
Nauliza, Yesu aliwahi enda kanisa?
Ya.
Umesema Yesu ni njia, tufuate mafundisho yake na tumfuate tufike kwa Mungu. Si ni kweli?
Yeye ndiye amesema, si mimi.
Safi. Sasa ili tumwamini Yesu na tumkubali mimi na wewe, Yesu kuna mahali alienda kanisa kwa sababu wewe unaenda kanisa.
Ya. Tunafuata njia
Ndiyo, vizuri. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa nani?
kwangu mimi,
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tujifunze kwa nani?
kwake yeye.
Wapi Yesu alienda kanisa ili tuende kanisani? Wapi Yesu Alienda kanisani ndio tuanze kufuata watu kanisani, kwa sababu mwalimu ni Yesu.
Ya. Sasa wewe wanipeleka mbio.
Aha, pole pole basi.
Naomba kukuuliza.
Niulize.
Tuko mahali wewe tuko mahali pa njia, umeruka pa njia, umeenda kanisani.
Ehe. Eh. Eh.
Si unaniuliza njia hii, yeye anasema inaenda wapi?
Eh. Ukasema inaenda kwa Mungu, si ni kweli?
Yeye ndiye amesema
Vizuri. Nikakuuliza aliposema hivyo alimaanisha nini? Ukasema tufuate nini?
njia yake.
Vizuri, wewe unafuata njia ya Yesu.
Ya.
Wewe Yesu alienda kanisani ili umfuate huko?
Basi ni wapi anaenda msikitini?
Mpe huyo. Yaani wewe kidume sasa. Yaani ndio umeanza
Ameanza kuelewa.
yaani sasa hivi wewe, yaani Mungu amekujalia umeanza kufunguka macho. Hebu soma ile 16.
Hiyo. 4:16 katika Luka.
Kwa sababu kuna msabato hapo aone Yesu.
4:16 katika Luka.
Afanye haraka kijana.
Wacha nimsomee Biblia ya 1952.
Aha. Ndio.
Inasema akaenda
Ndio. Aha.
Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Safi. Ndio. Kama mpe. Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Kama sinagogi ni nini?
Desturi yake, mahali pa kuabudia
Vizuri. Hayo maneno umeyatoa wapi?
kwa Biblia
Wapi? Hebu tuoneshe. Sinagogi ni mahali ya kuabudia.
ni mahali pa kuabudia, vile ilikuwa historia yake.
Ehe. Vizuri.
Sinagogi yaweza kuwa kanisa, yaweza kuwa mahali mnakutania kwa ajili ya maombi.
Vizuri. Ehe. Yaweza kuwa kinyozi?
No,
Haiwezi kuwa kanisa.
sinagogi ni wapi?
Biblia inajua, mimi sijui. Mpatie Biblia Bashiri. Mpe Biblia na kwa maiki. Mpe Biblia na maiki.
Haya, wanatafsiri Biblia.
Ndio hiyo.
Anisomee vile alikuwa anasoma.
Haya, sawa. Nilikuwa nataka usome nini maana ya sinagogi wewe.
Wacha asome.
Haya, na umuangalia basi. Inasoma na unaangalia. Ehe, ati kanisa.
Sinagogi
Hiyo ni Biblia. Maana ya sinagogi Mpe maiki.
ni msikiti wa Wayahudi. Ananiuliza ni kitabu gani?
Hiyo ni Biblia.
Biblia gani?
Hebu fungua ndani. Chukua Biblia.
Luka, tuone.
Chukua kwanza. Chukua wewe mwenyewe.
Hapana.
Siichukue kwanza. Chukua Biblia.
Bwana.
Subiri rafiki yangu. 27:1 Methali. Omari, hebu msaidie Bashiri pale. Fanya haraka kijana. Fanya haraka bana.
Omari.
Fanya haraka. Huyu mjamaa mjanja. Hakuna mahali Yesu alienda kanisani leo umeipata ukaona hapa siendi rafiki yangu. Sikiliza vizuri. Wewe umesoma shule na ukisoma uliletewa Biblia ya Gideon ya blue na red kama hiyo umevaa ukiwa secondary. Wewe huwezi kuiona. Huwezi kwa sababu hutaki kusoma, unataka kusomewa ndio ukuliwe sadaka na mchungaji. Hebu soma 27 Methali 1, 28:9:1. Isikilize wewe mtembeaji wewe. Hiyo Methali.
29 ni 1 inasema hivi, aonywaye mara nyingi.
Ehe. Hey. 20 ngapi?
29:1.
28:1.
28:1 inasema waovu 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 hukimbia
Eh. Hey. Kama huyo jamaa. Hey. Hey. Pasipo. Hey.
wasipofuatwa na mtu.
Umeona huyo amekimbia ni muovu. Kaona Yesu msikitini, yeye kanisani, kajua kifo chake hapa. Mpe huyo mwenye redi kidogo. Ya wewe mike ya na kiokoroku. Na kiokoroku. Tigago tamae. Kayo kwenda. Na kiokoroku. Hebu mpe huyo mzee kwanza mwenye anasimama. Hebu chukua maiki. Kaa hapo kidogo rafiki yangu. Kaa hapo. Kaa hapo. Ah. Unaitwa nani rafiki yangu?
Albert,
Albert. Kanisa gani?
bado sijaokoka.
Kuokoka ni tofauti, hata si hatujaokoka kwa sababu wokovu ni siku ya mwisho. Wala usione haya kusema wewe ni MSDA.
Bado sijaamua.
Hujaamua. Lakini unashiriki kanisa gani hapo nyuma?
SDA.
SDA, Seventh Adventist Church. Ni kweli? Kanisa ya mwanamke mmoja anaitwa Ellen G. White kutoka America, Michigan. Si ni kweli?
Kweli.
Hata huyo alikuwa MSDA. Huyo. Kuna kitu SDA unataka kuuliza kujibu ndio uamini. Alikuwa MSDA. Sasa wewe unaenda SDA, si ni kweli?
Kitambo siendi.
Siku hizi uwe? Lakini unasema Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Unaona sasa? Sasa wewe ukisema Yesu ni Mungu, rafiki yangu, Yesu alizaliwa na Mariamu hakuzaliwa?
Maria akapewa, naona ni kama ilikuwa mimba ya nini takatifu.
Mimi si huko huko. Yesu alizaliwa na Mariamu, hakuzaliwa na Mariamu.
Kwangu nakataa.
Unakataa. Na kwa Biblia inakubali Yesu alizaliwa na Mariamu?
Mariamu.
Ala, kumbe wewe kwako unafanya nini?
Nakataa.
Lakini Biblia ina confirm Mariamu alizaliwa, alizaa nani?
Yesu.
Unaona? Sasa wewe na Biblia tukubali nani?
Kubali Biblia.
Ala, kumbe wewe unapingana na Biblia inaposema Mariamu alizaa Yesu, wewe unasema hakufanyeje? Hakumzaa. Alizaliwa na nani?
Hapo sijui.
Eh?
Hapo sijui.
Ati mami, Yesu alizaliwa na nani? Hebu sema, sijasikia.
Na Mariamu.
Yesu alizaliwa na ule anasema si Mariamu alizaa.
Na Mariamu. Hapana.
Anadanganya.
Anachanganya.
Umeona rafiki yangu? Mami amesema Yesu alizaliwa na Mariamu. Mungu anaweza zaliwa?
Mungu, kuna tofauti ya Mungu na Yesu.
Allah, sio umesema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini sio nani? Eh?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Lakini sio nani?
sio Mungu.
Vizuri, sio Mungu rafiki yangu. Hawezi kuwa Mungu Yesu. Yesu hawezi kuwa Mungu hata watu wakitangaza na helikopta. Hawezi kuwa Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kufa, si ni kweli?
Kweli.
Na wewe unasema Yesu kafanyeje?
Yesu alikufa.
Umeona Mungu anaweza kufa?
Hawezi.
Unaona, kwa hivyo Yesu sio nani? Eh?
Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu.
Ni nani? Vizuri. Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Allah, Mariamu akiona Yesu atamuitaje?
Mariamu kasema ni mtoto wake.
Na Yesu akiona Mariamu atamuitaje?
Anasema mama.
Vizuri. Na Yesu akiona Mungu?
Baba.
Unaona rafiki yangu, haingii akilini, haingii. Haingii. Kumbe Mariamu hawezi ita Mungu mwanaume wake, si ni kweli?
Kweli.
Haiwezi ingia, haiwezi ingia. Isipokuwa Yesu. Kaa hapo rafiki yangu, isipokuwa Yesu. Sikiliza vizuri, Yesu si mwana wa Mungu na si Mungu. Hata habari za kufa Yesu, Yesu hakufa. Yesu hakufa. Ni sarakasi watu wanadai Yesu kafa. Yesu alikuwa na dhambi gani ndiye uawe? Wewe unaamini alikufa?
Katika kibibilia inasemekana Yesu alikufa kwa ajili yetu, mimi na wewe.
Ala. Na katika hiyo Biblia inasema Yesu hakufa kwa sababu ili uawe lazima uwe na dhambi. Yesu ni dhambi gani alifanya? Dhambi gani?
Sisi, mimi na wewe ndio tulikuwa na dhambi.
Ehe. Alafu wewe kijana kuwa na adabu, mshenzi wewe. Nasema hivi rafiki yangu, Yesu alitukufia mimi na wewe dhambi, si ni kweli? Miaka 2021 wewe ni dhambi gani ulikuwa umetenda? Si umesema Yesu alitukufia miaka 2022 ndiyo mimi na wewe tuko duniani, sawa?
Yes.
Ni dhambi gani tulikuwa tumetenda wakati hatujazaliwa ndio Yesu atubebee?
Dhambi ya kwanza, unaposaliwa, siku tu unaposaliwa, the time tu unaanguka chini ukilia, already umemake dhambi.
Aha, vizuri. Huyu mtoto ako na dhambi?
Kuna kadiria hiyo siku ya kuzaliwa.
Dhambi gani? Maneno yako ni ya uongo. Maneno yako ni ya uongo, kwa sababu huyu mtoto hana dhambi. Hana dhambi huyu, isipokuwa kuna mahali atafika akibarehe ndiye apate nini?
Sawa.
Na watoto wote hata kama ni Wakristo wamekufa na hawajafikisha miaka 30, wote wanaenda paradise. Wote ni Waislamu. Na wewe sasa hivi ukikuwa Muislamu, wale watoto wako ni Waislamu automatic.
Ndio.
Sikiliza, Yesu hajakufa, 3:13 Galatia. Sikiliza Biblia inachosema. Biblia imekuja kuongopeeni nyinyi. Biblia kwanza, Wakisii Mungu wao walikuwa mmoja, na Kisii mzima imechukuliwa na watu wawili, SDA na Catholic. Soma andiko.
Aya 3:13 Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwe juu ya mti.
Ehe, ndio. Safi. Ehe, sawa. Ndio, ndio. Mpe.
Aya.
Biblia inasema amelaaniwa kila
Mtu.
kila.
Mtu.
Yesu ni mtu eh?
Ndio.
Si ni mtu?
Yes.
Mtu yoyote aandikao juu ya
Mtu.
Yesu alienda juu ya hiyo miti, haujui?
Yes.
Sio umesema Yesu alisulubiwa? Unajua rafiki yangu, kuwa muongo usio msaulifu.
Kulingana na maandiko
Ndiyo nikasema maandiko inasema Yesu alifanya nini?
alisulubiwa,
Na inarudi inasema hiyo hiyo maandiko, mtu yoyote aliyesulubiwa amefanywa nini na nani?
alaaniwa na Mungu,
Kumbe Yesu amelaaniwa na nani?
na Mungu.
Ni kweli?
Kulingana na maandiko ni kweli.
Ala, Yesu amelaani? Ni dhambi gani Yesu alifanya mpaka alaaniwe?
Mimi nimechanganyikiwa
Umechanganyikiwa kama umechanganyikiwa kwa sababu wewe umeishi kufuata kitu hujui. Umeingia gari kwamba unaenda Mombasa na wewe unaenda Kisii. Si unaona lazima uchanganyikiwe ukishuka Mombasa.
kweli.
Sasa umeshuka Mombasa hapa ukapata kumbe kuna watu ambao wanajua ule ukweli ambao mnaficha. Sasa wamekufunulia ukasema umecha. Sasa sitaki uchanganyikiwe, nataka uchanganuke.
Nimechanganyikiwa.
Sawa?
Yes.
Biblia inasema mtu yote aliyesulubiwa amefanywa nini?
Alaaniwe.
Amelaaniwa. Yesu alilaaniwa na nani? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtakatifu. Na huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Huwezi. Huwezi kuwa Muislamu kama uamini nani?
Yes.
Na mpaka Muislamu ndiye anajua shosho ya yeye.
Yesu.
Wewe unamjua?
Mtu.
Umjui rafiki yangu, kuwa Muislamu usipoteze muda kwa kuwa nafsi yako. Hakuna mtu tena, narudia hapa na kama iko. Hakuna mtu yote anaimba usiku na mchana kwa kanisa atakufa azikwe na sanduku aende paradise. Hakuna. Hakuna. Labda Mungu aliyetuumba sisi kupitia sperms ni muongo. Lakini kama ni yeye, hakuna. Leo watu wameimba, wameigiza sadaka. Nani alisema pasta kule sadaka ya waumini? Nani alisema? Iko.
Hakuna.
Wezi wale wote. Wezi. Wezi. Wanakula mali ya watu bure. Sikiliza Mungu anasema nini? 9:34 Qur'an. Wale ni wezi wanakula mali ya umma. Sadaka chukua, pelekea yatima, pelekea wajane. Sasa unampa baiskeli wiki mbili, mwezi mmoja ako na V8, kaleta mjamaa mdogo mdogo hapo, kamfunua venye watu wanakorofishwa, kamwachia kanisa, kafungua branch nyingine. Lakini imamu wa hii msikiti hawezi kuwa wa hii msikiti na akuwa msikiti mwingine, anakuwa tu wa hii msikiti kwa sababu yeye hayuko biashara. Hebu soma andiko.
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema sadaka, sadaka, sadaka 9:60, 9:34.
Ngapi? Nasoma ngapi? 9:34. Sikiliza vizuri.
Haya, sadaka inasema hivi: enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wanavyuoni wa Mayahudi na Wanasara, na watawa kuwauzuilia njia ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Katika ndio. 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 Rudia tena.
Inasema hivi, enyi mlioamini,
Hebu mpe huyo sister kiti, anataka kiti. Sister, sio wewe. Wewe kaa chini. Sister kaa pande hii. Kaa hapa sister. Kaa hapo pande hii. Nani Allahu Akbar. Kaa hapo, kaa hapo kidogo, kaa. Amesikia sadaka, kumbe umetoa sadaka leo umeona yaani wewe umenyang'anywa pesa yako. Fadhali ungeongeza chips nyingine ukule.
inasema enyi mlioamini, wengi katika makasisi, wanavyuoni na Mayahudi na Manasara na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Hao wachungaji wanakula mali ya watu kwa
Acha arudie kidogo.
arudie, sikiliza vizuri.
Inasema enyi mlioamini, wengi katika makasisi,
Ndio. Mpe. Wengi katika nani?
Makasisi
Makasisi wako msikitini kanisani.
kanisani.
Mpe maiki huyo.
wanavyuoni na Mayahudi na Manasara.
Ndio. Safi. Unaona, na Wakristo mpe maiki.
Anayo.
Wakristo hao, sawa? Mpe maiki.
Inasema na watawa wao wanakula mali za watu kwa batili.
Nao wabishop wenyu. Ndio. Mpe.
Anayo.
Wanakula mali ya watu kwa wizi.
Kwa wizi.
Unaomba kusema kwa wizi. Pasta wote ni wezi.
Wanaokula sadaka ya watu. Kama yuko mchungaji anabisha meza iko hapo. Hakuna mchungaji mahali ameambiwa kule sadaka ya waumini. Hakuna. Sadaka ipewe mayatima, maskini na wajane. Basi. Pasta afanye kazi kama ni kuhubiri ahubiri bure. Lakini toa na unatolea Yesu. Yesu mgani anatolewa sadaka? Ni janja na janja ule. Kwa hivyo kutoka leo wewe sadaka yako uanze kupeleka wapi?
Mayatima
Na nani?
na wajane
Sio wapi?
kanisani.
Akikuuliza unamwambia nipe andiko. Umeambiwa tukupe nini?
Andiko.
Sadaka. Pasta akupe andiko, ameambiwa kule nini?
Sadaka.
Lakini bure. Kuwa Muislamu rafiki yangu, usalimishe nafsi yako. Shika maiki na mkono ya left. Fanya hivi kidole. Sema bismi.
Bismi.
Uko tayari kuwa Muislamu wewe rafiki yangu?
Kabisa. Kabisa.
Bila kulazimishwa.
La ilaha illallah.
Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaani rafiki yangu, takbir. Hebu mpe maiki kwanza tutukuze jala jalalu. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi Muhammad.
Allahumma salli ala
Kunja ngumi Muislamu. Yaani hapa Muislamu nakupa rafiki yangu, lakini sasa hapa yani wewe umetosha peke yako kuwa Muislamu.
Ali wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wewe usimguze wewe. Pia ama wewe mwenye redi, tulia hapo wewe mwenye redi, kwa sababu hata sasa hivi huyu jamaa yangu akikufa anaenda peke ya no ndo wonde ndubo zigusi. Kende togokora tokomutigaga ile moe maiki oyo kwanza.
Anayo.
Nekiene. Saa hizi tukienda mazishi ya huyu jamaa, sisi wote tunaweza kumsaidia tumfufue. Na Biblia inasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Baba siku ile inakuja.
Atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Ni kweli ni uongo? Kwa hivyo wewe na mzigo wake na yeye na nini? Mpe maiki, usimuongeleshe kwanza, tulia hapo nakuja. Mpe kunja ngumi Muislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yaani tunapata raha sisi.
Raha.
Usiwe na mpe maiki.
Anayo.
Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni kuamini maneno mangapi?
Mawili.
Na sitaki unikorofishe kijana. Sikiliza wewe hasa. Sitaki unikorofishe. Dakika mbili umsilimishe ushuke. Acha huyu akupe shahada kwa sababu naamini nimeshamaliza kazi nyingine kugawana hizi thawabu. Tunaenda kulipo siku ya kiyama, si hapa duniani. Duniani hakuna mshahara. Na rafiki yangu ukishasilimu, mambo ya watu kukuambia umekuachana na watu, nakupa Qur'ani ukajisomee. Unanielewa? Sijui unaishi area gani?
Naishi hapa mpaka
Kwa ile msikiti ya juu.
katikati na hii ya kwanza.
Kwa hivyo huko katikati ya msikiti hii na ile msikiti unaenda yoyote bila kuulizwa swali na mtu yoyote.
Yes. Yoyote.
Tena unaenda yani wewe ni ndugu yangu sasa hivi. Wewe ulikuwa rafiki yangu lakini sasa hivi umeshakuwa ndugu yangu. Pia huyo rafiki yangu mnakuja na yeye. Hebu mpe kidogo huyo. Pia wewe umeamua. Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
alayhi.
Yaani sisi hatukupeleki kwa maji kukubatiza. Tunakusilimishia hapa, unakiri Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa na hakuna anayefanana na yeye, na unaanza kuingia msikitini kama Yesu.
Magharibi anaingia msikitini.
Hebu chukua kidole moja hivi, wewe malizana na kijana haraka haraka, alafu ushuke.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, hebu mpatie kipaza sauti hapo nayo. Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Emmanuel Kabula.
Emmanuel Kabula. Naam. Sasa unaingia katika dini ya Yesu, dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Utarudia nyuma yangu kwanza, tunaanzia kwa lugha ya Kiarabu kisha tu tafsiri katika Kiswahili, sawa?
Sawa.
Sema Bismillah Rahman Rahim.
Bismillah Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an La ilaha illa Allah wala shahadu wa
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Hiyo tumemaliza kwa Kiarabu, tunarudia katika Kiswahili. Sema nimekubali kwa roho yangu,
Nimekubali kwa roho yangu,
ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye tu, naye ni Allah.
ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye tu, naye ni Allah.
Nimekubali ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali, nimeamini.
Nimekubali, nimeamini.
Ee Mungu, nikubalie nife katika dini ya Allah,
Ee Mungu, nikubalie, nife katika dini ya Allah, yaani Muislamu.
yani Uislamu. Naam, ndio umemaliza. Kuna majina mazuri mazuri pia nitawasomea kwa vitabu kuthibitisha hiyo katika kitabu cha Qur'ani na Biblia. Naam, umeshakubali, unachagua jina mpya yenye unapenda. Ungependa tukuchagulie, tukutajie majina uchague, ama uko nayo yenye unajua ile mzuri, utaona ni nyepesi uweze kuisahau.
Niko na moja, Salim.
Gani? Salim. Hiyo imekutosha? Unaipenda?
Naipenda.
Utaitwa Salim nani? Jina la nyumbani Salim, unaitwa nani?
Kabula.
Kabula. Salim Kabula.
Kabula.
Mwalimu wangu, kuna vitabu hapo ya watu wenye wameingia katika dini waanze kujifundisha kitabu ya swala na juzama.
Manuel
Saa hii utapatiwa kitabu na utaenda kwa msikiti, tutaenda kwa msikiti pamoja tuwaonyeshe wenyeji wa hapa Mukuru kwa Njenga hapa Kware waweze kumuelimisha polepole na hizo vitabu. Na mpatie mwenzako. Huyu ataitwa Salim, tumepata Salim, tuende kwa wapili. Ndugu yangu, habari?
Ukristo minus one.
Nzuri.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Albert Karani Wanjala.
Albert Sarali Wanjala.
Karani, Karani.
Kara.
Ah, ni mtu wa nyumbani. Huyu ni Mbukusu. Tayari ukisikia tu jina Wanjala, hiyo ni Bukusu. Ukweli au urongo?
Kweli.
Tumetoka huko Bukusu.
Ndio.
Bungoma.
Hata mimi ni wa Vihiga, lakini Mbale hapo Vihiga County huko kwa kina Madividi Mudavadi mwenyewe. Mimi ni mtu wa huko cha Western pia. Haya, utarudia nyuma yangu kwanza, kisha tukuchagulie jina ama uchague jina, sawa? Vile ule ametekeleza. Beba kidole cha mkono wa kulia, inua juu, utarudia nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema bismillahi
Bismillahi
rahman rahim, ashhadu
Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa
an la ilaha illa lahu wa ashhadu
lahu. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa ulimi wangu
Nakiri kwa ulimi yangu
na kutamka kwa mdomo wangu
na kutamka na mdomo wangu ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yaani Mwenyezi Mungu wa pekee,
yaani Mwenyezi Mungu wa pekee,
na Mtume Muhammadi
na Mtume Muhammad na mtume ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu yaani mtoto wa Mariamu
wa Mwenyezi Mungu, na Yesu yaani mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, wala si mwana wa Mungu, si wala si mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu,
Si Mungu wala mwana wa Mungu, si wala si mwana wa Mungu,
ila ni mtume kwa wana wa Israeli.
ila ni mtume wana wa Israeli.
Haya, nimekubali, nimeamini.
Nimekubali, nimeamini.
E Mungu, nipe nikikuwa Muislamu.
E Mungu, nipe nikikuwa Muislamu.
Imeisha, tumemaliza. Unataka kuchagua jina gani?
Ismail.
Ismail. Takbir! Muislamu, tukunje ngumi, tutoe baridi, tufukuze ule ibilisi. Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Tumepata wawili. Kuna mwingine? Wewe kwanza, kesho kuja kama uko timamu, kuna umepitia sehemu. Hatuwezi kusilimisha mtu mwenye
Ako yeye mwingine hapo kando.
sawa. Enda kesho urudi ukikuwa sober. Sawa. Haya, kesho kuja tutakusilimisha, sawa? Ama kama utatupata, ingia katika hii msikiti. Si hii msikiti unaijua, ingia ndani utasilimishwa, sawa? Saa hii enda ukunywe maziwa, ukule vizuri, kesho kuja inshallah. Sawa.
Yaani kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Sasa nikisema takbiri, wewe useme Allahu Akbar. Hebu sema hivyo.
Allah Akbar.
Allah wa Akbar.
Allah wa Akbar.
Yaani Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allah.
Yaani mimi rafiki yangu naona raha. Wewe si wa pande hiyo. Alafu rafiki yako sikiliza kwanza, kwa sababu atakukorofisha huyu. Hebu sikiliza 10:34 Mathayo. Sikiliza vizuri hiyo, alafu ukuje pande hii, kwa sababu huyu rafiki yako atakukorofisha. Unajua sasa anashindwa, mimi nikisilimu nikienda nyumbani naambiwa hakuna shamba. Mimi najua shida yako ni hiyo. Kwa hiyo nadhani sisi tuliacha ngapi? Hata ukikufa wewe huwezi zikwa hata nusu eka, hata quarter ni 6 by 6, hiyo maneno yako imeisha. Soma andiko kijana.
Aya 10:34.
Ehe.
Kitabu ni Mathayo.
Ndio.
Inasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Sawa.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Safi. Ndio.
Kwa maana nalikuja kumfitina mtu na babaye, na binti na mamaye, na mke mtu na mkwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema na adui za mtu,
Sikiliza vizuri Ismaili.
na adui za mtu,
Saa hii penye umeshakuwa Uislamu adui zako.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio. Mpe.
Anaye.
Yesu anasema adui zako sasa hivi wako wapi?
Nyumbani.
Juu atakwambia uachane na nani?
Na Uislamu.
Hao ndio adui zako rafiki yangu. Yaani malizia, hebu sikiliza hiyo. Ehe.
Inaendelea na kusema apendaye baba
Yaani wewe ukipenda baba yako sana ukaamua kumfuata uachane na Yesu,
au mama kuliko mimi,
yaani wapende hao mabibi zako kuliko Yesu, Mpe.
hanistahili. Anaye.
Umeona? Ufanye nini? Lakini kwa kuwa wewe umeamua, yaani wewe paradise uko nayo. Sasa hivi hata ukikufa saa hii tunakutana na wewe jana hiyo siku biidhnillah. Kuja pande hiyo mali. Wewe usha nani Ismail.
Ismail.
Ushakuwa mujahidina. Usha enda uchukue vitabu mkabidhi hasa.
Ismail. Ismaili, chukua vitabu hapa.
Mkabidhi kaa hapa. Yaani ni hivyo kanisa linapungua. Sallallahu ala Muhammad. Yaani mimi nasikia raha.
Raha.
Kwa sababu ndugu yangu kanisani wameibishwa kwaya na wanawake wamevaa see me what I have. Na viatu ingine inakaa hivi ni kama wanataka kupiga chini na hevi.
Kong kong.
Ndio.
Haleluya. Nataka nitoe ushuhuda leo.
Unajua alikuwa anakuja Jumapili ananiambia, naomba dada Jeni ukuje utoe ushuhuda wa wiki hii. Dada Jeni anakuja.
Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Nimeokoka, naitwa Dada Jeni, nililala na Yesu, nikaamka na Yesu.
Yaani inna lillahi alilala na Yesu, aliamka na Yesu, walikuwa na Yesu kwa nyumba gani?
Hatari.
Nataka nitoe ushuhuda leo. Mungu amenitendea mengi, hata baba yangu siku hizi hanitukani. Naomba niseme.
Sasa anamwambia dada Jeni, ile miujiza uliota juzi, hebu ambia kanisa. Niliota nikiwa nina yani inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yani huku msikitini rafiki yangu, kwanza wanawake na wanaume hawachanganyiki. Hebu angalia dada zetu venye wamevaa vizuri.
Kabisa.
Angalie. Wewe ungependa mandizi yenye imetolewa maganda ama yenye iko na maganda? Sasa si ndio hivyo? Yani tunapata raha. Naomba mwenye begi nikusalimie mzee wangu. Usiogope rafiki yangu, si lazima uwe Waislamu. Pia tukiwa Waislamu wote jehanamu aende nani? Lazima wengine wabaki na wengine wakubali.
Kabisa.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Lawrence.
Mkristo.
Mkristo.
Yaani kama wewe ni Mkristo, hebu salimia yule kijana uondoke. Ni vibaya sana mtu mzima hivyo nampenda kwanza hivyo ukiwa umesimama. Hebu karibia hapo.
Karibia.
Huenda pia wewe Allah ameku. Kaa hapa kidogo tu rafiki yangu. Kaa hapa kidogo. Kaa hapa tu tafadhali. Dakika moja tu. Hapa hapa.
Hapa.
Kidogo tu.
Kiti sio moto. Sio
Kiti simu. Hebu mpe maiki huyo mgeni nimsikilize.
Anayo.
Dakika hizo mbili tunazo. Rafiki yangu umeitwa nani?
Lawrence.
Swales.
Lawrence.
Ah, Mkristo.
Kristo.
Kanisa gani?
Catholic.
Aha, yaani nyinyi ndio mnasema Mariamu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu
kama sasa na saa za kufa kwetu.
Maliza. Yaani na saa za kufa kwenu.
Amina.
Amen.
Napenda uwe Muislamu rafiki yangu kwa sababu haiwezekani, kwa sababu Kwa sababu tukiwa Waislamu wote jehanamu itakosa watu.
Haiwezekani. kidogo.
Jehanamu itakosa kwa sababu Mungu ameumba jehanamu na nini?
Haitakosa. Haitakosa.
Na janna.
Na uzima wa nini? Yeah?
Uzima wa milele.
Sasa sisi wote tukienda uzima wa milele, nani ataenda jehanamu?
Hakuna mtu ataenda.
Sasa ndio lazima wengine waende paradise na wengine waende wapi? Yeah?
Jehanamu.
Sasa mimi nakwambia njoo twende paradise. Wewe unaniambia unataka kwenda jehanamu.
Siendi jehanamu, naenda paradise.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika.
Tuulize Yesu.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
25:35 na 2 Mathayo. Harakisha kijana. Tunauliza Yesu kama wewe unaenda paradise ama unaenda jehanamu. Fanya haraka kijana.
25:32.
Anzia 31 tupate raha duniani.
Inasema hivi, atakapokuja mwana wa Adam.
Mpe. Kwanza Yesu atarudi.
Mwana wa Adam.
Ni nani?
Yesu Kristo.
Safi, teremka.
Inasema hata atakapokuja mwana wa Adam.
Safi.
Katika utukufu wake.
Ndio.
Na malaika watakatifu wote pamoja naye.
Safi.
Ndipo atakapoketi katika kile kiti cha utukufu wake.
Ndio.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Safi. Mpe. Kenya ni taifa.
Kenya ni taifa.
Kwa hivyo tutakusanyika mbele ya nani?
Yake.
Mpe maiki. Fanya haraka kijana.
Inasema na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Safi. Faster.
Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Mchungaji. Safi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kushoto wa kuume, na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ndio. Mpe. Unajua kondoo ni kina nani wakitajwa kwa Biblia?
Kondoo ni watu.
Waisraeli. Sawa. Mpe. Malizia hiyo tumpeleke huyo jehanamu.
Haya, inasema hivi. Kisha